بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka taala, kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nastamir fi durusina min kitabi sharhi shuruti salati wa arkaniha wajibatiha. Tunaendelea darasa yetu katika kitabu sharhi shuruti salat wa wajibatiha wa arkaniha wajibatiha, sharhi ya sharti za sala na wajibu na nguzo zake na wajibu wake. Na tunasoma nguzo, na katika nguzo ya tatu nayo suratul Fatiha, na shekhe ni fasiri kimoja suratul Fatiha. Na leo tunaangalia katika kauli yake aliposema Maliki yaumiddin, hiyo aya ya nne katika suratul Fatiha. Anasema yaumul jazaa, hii yaumuddin maana mwenye kuimiliki siku ya dini, siku ya malipo. Yaumuddin ni siku ya malipo. Ndio anasema shekhe, anasema yaumul jazaa, hii ni siku ya malipo, wal hisabu na hisabu. Yaumu, siku ambayo kullu yujaza biamalihi, yani siku ambayo kila mmoja atalipwa kwa amali zake, kwa vitendo alivyovifanya yeye mwenyewe hapa duniani ndivyo atavyolipwa. In khaira, ikiwa itakuwa kheri, fa khair, basi kheri atalipwa. Wa in sharra, na ikiwa itakuwa shari vitendo alivyofanya, fa sharru, basi atalipwa shari hiyo hiyo. Wa dalil, na dalili ya kujulisha hayo kwamba atalipwa kila mja kwa amali yake aliyoifanya, qauluhu ta'ala, ni kauli yake Allah ta'ala aliposema, wama adraka ma yaumuddin, na nini kitachokujulisha nini hiyo siku dini, siku ya malipo ya dini. Thumma ma adraka, kisha nini kitachokujulisha wewe, ma yaumuddin, nini hiyo siku ya malipo, hiyo siku ya dini. Anasema yauma la tamliku nafsun li nafsi shay'an, siku ambayo haitomiliki nafsi nyingine kuimilikia nafsi nyingine kitu chochote. Yani wewe hutoweza kummilikia ndugu yako kitu chochote, baba yako hataweza kukumilikia wewe kitu chochote, mama yako hataweza kukumilikia wewe kitu chochote, wewe hutaweza kummilikia mama yako wala baba yako wala mtoto wako kitu chochote. Mtu hataweza kumilikia mkewe hata alimpenda vipi kumilikia chochote, wala mwanamke kumilikia mumewe kitu chochote, hata kama alikuwa anampenda namna gani hataweza kumilikia. Yauma la tamliku nafsun li nafsi shay'an, siku ambayo haitomiliki nafsi yoyote kuimilikia nafsi nyingine kitu chochote kile. Wal amru yaumaidhin, na jambo siku hiyo, amri siku hiyo, lillahi, ni za Allah peke yake. Ndio siku ambayo hiyo watalipwa waja katika siku ya dini, siku ya malipo yake, yaumul jazaa wal hisab. Surat al-Infitari ya 17 mpaka 19 hiyo. Wal hadithu anhu sallallahu alaihi wasallam, na hadithi kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, mtu mwenye akili ni yule ambaye ataichunga nafsi yake na akafanya mambo ya kumsaidia baada al-maut, baada ya kufa. Wa amila lima ba'da al-maut, na akayafanya mambo ambayo yatamsaidia baada ya kufa. Hakuwa kazi yake Mtume swalla sallam kuwaraghibisha watu kufanya mambo ya kuwasaidia duniani, anawaraghabisha watu kwa mambo ya akhira, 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 kwa sababu anataka dunia waizuhdi, waipe mgongo dunia kabisa, wasishughulike nayo. Ndio maana alikuwa anafanya hivyo, lakini si ile tunashahishana katika mambo ya dunia tu hapa. Kwa hiyo anasema wa amila lima ba'da al-maut, na akayafanya mambo ambayo yatakayomfaa baada ya kufa kwake. Sisi tunajitahidi kufanya mambo yatakayofaa katika dunia, eh? Wala ajiz, na mtu ambaye alikuwa mjinga mpumbavu kabisa, man ittabaa nafsahu, man ittabaa nafsahu, man atbaa nafsahu hawahu, ni yule ambaye akaifuatishia nafsi yake kufuata matamanio ya nafsi yake tu. Yaani nafsi yake ikawa inaifuatilia, anafuatilia matamanio yake vile anavyotamani, ndio nafsi yake anaipeleka kule kule. Watamanna ala Allahi, na hapo hapo akatamani kwa Allah la amania, matamanio tu, kwamba Allah atanisamehe, Allah ataniingiza peponi, Allah ana huruma bwana. Kwa hiyo anafanya anavyojisikia mwenyewe, nafsi yake inavyompelekea ndio anavyofanya, anaifuata vile nafsi yake inavyotaka, lakini akitarajia kwa Allah kwamba Allah mimi ataniingiza peponi tu, atanisamehe. Kwani asinisamehe? Kwani nimefanyaje mimi? Kwani nimeua? Kwani mimi nimeua? Mtu atakwambia maneno kama hayo. Basi ndio hivyo tu, huyu ni mtu ajiz, anasema ni mtu mpuuzi, mjinga kabisa, maana ikashindwa kabisa, alikuwa akili zake haziko vizuri, hayuko kajis, hana akili timamu, maana yake akili zake ziko ovyo ovyo. Yeye kwamba anaifuatishia nafsi yake na matamanio nafsi yake, Halafu watamanna ala Allahi al-amaniya, anatamani tu kwa Allah matamanio kwamba mimi Allah atanipa hivi, atanipa hivi, atanipa hivi, hatuniadhibu mie, ataniingiza peponi mie. Watu hapo hasali afanye chochote, lakini wanasema Allah ataniingiza peponi, peponi tutaingia si. Lakini wewe husali, Uislamu wenyewe nao, dini yenyewe nayo, huna dini yetu wewe, lakini unasema utaingia peponi. Anasema Sheikh Abdul Muhsin Al-Abadi hafidhahullah ta'ala, anasema Allahu azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala maliku kulli shay'in, ndio mwenye kumiliki kila kitu. Wa huwa maliku dunya wal akhirah, na yeye ndio mwenye kuimiliki dunia na akhira. Wa innama khassa yawm ad-din, na hakika si vingine kaihusisha hii yawm ad-din huna hapa, bi anna Allaha malikuhu, bi annahu malikuhu, fa innahu malikuhu, basi hakika yeye, hapana, ndio bi anna Allah, kwa kuwa Allah malikuhu, ndio mwenye kuimiliki hiyo. Li'annahu yawmul ladhi, kwani hii siku ya dini aliyoihusisha hapa Allah ni siku ambayo yakhdha fihi alkhalaiq, vitanyenyekea kwake katika siku hiyo viumbe vyote, lirabbil alamin, kwa Bwana wa ulimwengu wote. Siku hiyo kila kiumbe kitanyenyekea. Hapa leo si takabur, kila mtu anafanya kiburi chake duniani. Siku hiyo hakuna ataweza kufanya takabur, vyote vitanyenyekea. Anasema kwa sababu siku hiyo yakhdha fihi alkhalaiq, vitanyenyekea siku hiyo, vitainama siku hiyo viumbe vyote, lirabbil alamin, kwa Bwana wa ulimwengu wote. Wa hadha bikhilafi dunia, na hii khilafu na hapa duniani. Fa innahu, kwani hakika hii hapa duniani, wujida fiha man ata watajabbara, kwani katika hii dunia anapatikana yule ambaye alipindukia mipaka na akafanya jeuri, akajifanya yeye jabari, anapatikana hapa, akawa asi, maana yake kaenda nje kabisa katika mipaka ya Allah, hashughuliki na mambo ya Allah, na yule wala haogopi wala hana wasiwasi. Na mwingine akajifanya yeye jabari kabisa, akajifanya yeye mimi yeye jabari, hakinishindi kitu wala siwezi kushindwa na kitu chochote. Hapa duniani wanapatikana hao. Waqala, na akasema, wa ana rabbukumul a'la, Allah mwenyewe akasema mimi ndio Mola wenu leo aliyokuwa juu kabisa mimi. Waqala, na amesema tena vile vile, ma alimtu lakum min ilahi ghairi, sijui mimi kama mna Allah nyingine mwingine, Allah mwingine anastahili kuabudiwa asiyekuwa mimi, sifikiri mimi kama mnaye nyie, sijui kabisa hilo swala hilo. Kwamba anamaanisha kwamba hakuna ambaye mwingine anayestahili kuabudiwa, anayekuwa maula kwenu nyinyi, ambaye anastahili kuabudiwa na kunyenyekea kwake yeye zaidi yangu mimi, hayupo. Sijui mimi kitu hicho, hakuna hicho kitu, hayupo huyo. Wal hadithu alladhi dhakarahu Sheikh, na hadithi ambayo Sheikh kaitaja yasema al-qayyis man dana nafsahu, akhrajahu Tirmidhi, ameitoa Imam Tirmidhi, ameisimulia katika rakamu 2459. Wa fi isnadihi Abu Bakari ibn Abi Maryam, kuna huyu Abu Bakari ibn Abi Maryam, wa huwa dhaifu, na huyu mtu ni dhaifu. Kwa hiyo hadithi ndani yake kuna mtu dhaifu, lakini maana yake bado inachukuliwa kwamba mtu anatakiwa afanye masuala kwa sababu ya akhira yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote alikuwa anaraghibisha watu mambo ya akhira. Hajawahi Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja, hata sekundi moja akawaragibisha watu kwa mambo ya dunia, kwamba mtu akifanya hivi atapata mali kiasi fulani, atapata dhahabu kiasi fulani, atakuwa na hivi, atakuwa na cheo hichi. Hakuna hicho kitu, hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata siku moja swala hilo. Hii darasa yetu itaishia hapa leo, tutakuja kuangalia kesho katika, anaendelea Sheikh kuelezea, maana sura haijaisha hii. Anakuja kesho iyyaka na'budu, atakuja hilo iyyaka nasta'in, baada atakuja tena kitu kingine yuko ihdina sirata almustaqim. Insha Allah tutaendelea mpaka tumalize hii, tutaendelea mbele kidogo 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 kidogo, ndio mwendo mzuri ambao tutaweza kufahamu na kuzingatia ambacho tunakisoma. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.